Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka sakata la kudondoka kuporomoka kwa gorofa la KARIAKOO. Moja kati ya magorofa ambayo yalikuwa yanatumika kibiashara pale KARIAKOO ni kwamba lilidondoka au liliporomoka mnamo tarehe 16 mwezi huu Novemba mwaka 2024, na ni kitu ambacho kiukweli kiligusa watu wote, watu wengi sana katika taifa la Tanzania kutokana na tukio hilo, kutokana na baadhi ya messages ambazo zilikuwa zimesambaa mitandaoni, video zilikuwa zinaonyesha maafa hayo, wahanga pamoja na watu ambao walikuwepo karibu pale wakiwa na katika harakati za uokoaji. Ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo viligusa hisia za watu wengi sana. Sasa baada ya sakata hilo kuisha, yes, baada ya serikali kukamilisha sakata la uokoaji wa watu wote, kusimamia mazishi ya watu wote ambao wamepoteza maisha pamoja na matibabu ya majeruhi, ni kwamba kama walivyoahidi, kama serikali ilivyokuwa imeahidi kwamba sasa itadili na compensation, kwamba kwenye upande wa wale baadhi ya watu baada ya mali pia kuokolewa, kwa sababu ukiachana na watu kuokolewa, mali pia ziliokolewa. Kwa kuna utaratibu ulikuwa umewekwa kwa ajili ya kuwakabidhi baadhi ya wafanyabiashara ambao mali zao zilinusurika, zilikuwa na hali nzuri, lakini pia kulikuwa kuna mchakato mwingine wa hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wamiliki wa jengo lile pamoja na upelelezi kuhusiana na sababu ya jengo kudondoka. Hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vimeahidiwa kwa wananchi, na kweli haraka leo hii ikiwa ni tarehe 29 tayari hata mwezi haujapinduka, tayari wamiliki wa jengo lililoporomoka KARIAKOO wameshafikishwa mahakamani. Hiki ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani watu wengi sana ambao walikuwa wameguswa na tukio hili walikuwa wanatamani kuelewa au kuona nini kitatokea kwa wamiliki wa jengo hilo. Kwa hiyo serikali bwana imefanya kazi yake on the spot, mamlaka husika nadhani imesimamia huu mchakato na wamiliki wa jengo ambalo limeporomoka KARIAKOO wameshafikishwa mahakamani. Na habari hizo zimesambaa leo katika page mbalimbali za mitandao ya kijamii wakiwa wameripoti, wakiwa wanasema kwamba kwa mfano kuna page hapo wameandika kwamba wafanyabiashara watatu wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka 31 ya kuua bila kukusudia. Umeona bwana, eh? Mashtaka yenyewe ni mazito hayo. Umeona bwana, mashtaka ya kuua bila kukusudia. Hii nadhani ni kutokana na kwamba watu tayari pale wamepoteza maisha. Nafahamu kwamba idadi ya watu ambao wamepoteza maisha ni ilifika 29. Yeah. 20 waliokolewa kipindi cha siku za mwanzoni, lakini 9 wamekuja kuokolewa siku ya mwisho ya kufukua kifusi pale KARIAKOO kwenye basement kule. Wakati wanamalizia kufukua kifusi ndo akakuta miili mingine 9. Kwa hiyo idadi ikafikia 29. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa mashtaka waliosomewa ni mashtaka 31 ya kuua bila kukusudia. Haya, wakaendelea hapa kuelezea kwamba washtakiwa hao ambao wanadaiwa kuwa ni wamiliki wa jengo lililoanguka mtaa wa Mchikichini na Kongo KARIAKOO jijini Dar es Salaam na kusababisha vifo vya watu 29 wamefikishwa mahakamani hapo leo siku ya Ijumaa Novemba 29 mwaka huu 2024 na kusomewa mashtaka hayo. Waliofikishwa mahakamani hapo ni Leondela Mdete mwenye umri wa miaka 49 mkazi wa Mbezi Beach, Zainabu Islam mwenye umri wa miaka 61 mkazi wa KARIAKOO na Ashur Awadh Ashur mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Ilala. Washtakiwa hao wamesomewa kesi hiyo na mawakili watatu waandamizi wa serikali Adolf Lema, Grace Mwanga na Eric Kamala mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mhini. Kwenye mashtaka hayo washtakiwa hao wanadaiwa Novemba 16 mwaka 2024 katika mtaa wa Mchikichini na Kongo KARIAKOO jijini Dar es Salaam isivyo halali kwa pamoja walishindwa kutimiza majukumu na kusababisha vifo vya watu hao waliotajwa hapo juu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kupitia page ya Mwananchi wametoa hiyo habari rasmi kuhusiana na sakata zima la tukio ambalo limetokea pale KARIAKOO.
Umeona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyo, na wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment. Kwa mfano Cox dawa yao amesema kwamba da, wamenikumbusha machungu aise. Kuna mtu Cox amekuja kuandika hivyo kwamba hawa jamaa kukamatwa, wamiliki wa lile gorofa kukamatwa, hii habari imemkumbusha machungu. Kuna bidada hapa anaitwa Miss Reni amesema kwamba aise, mliotangulia mbele za haki pumzikeni kwa amani ndugu zetu, hili ni pigo kubwa sana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment, Mr Sabi amesema kwamba sasa na wale mainjinia hawana kesi, amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, watoa vibali vya ujenzi wao pia vipi? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema sasa jamani, kwa hiyo sasa hivi Tanzania ukipata ajali na gari unakamatwa anakamatwa aliyekuuzia gari au? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa ameandika kwamba sijui akili yangu ipoje, but I feel like hawana makosa, ni mipango tu ya Mungu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba neema ya Bwana iwafikie. Sina hakika kama walitegemea haya na bado wao wenyewe pia wameingia hasara kwenye kutafuta, kuna mengi sana. Umeona, kuna mtu ameandika hivyo. So comment ni nyingi. Kuna mtu amesema kwamba justice for my baby sister Puda. Kuna mtu ameandika hivyo, yeye anataka justice. Justice ni akisema justice anamaanisha kwamba anataka sheria ifuate mkondo wake. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba kuchukua tu kodi, kukagua jengo, ameandika hivyo. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo kwamba hao walikuwa wanakusanya kodi tu, lakini kukagua lile jengo walikuwa hawafanyi hivyo. Kwa mtu hapo anaitwa The Real Abduero ameandika kwamba bwana, mbona miradi ya serikali ikipata maafa serikali haiji? Okay, sijui hapa ameandikaje. Okay, mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu ameandika kwamba bwana, hii yote ni mipango ya Mungu, inaweza kutokea popote pale, wala sio utashi wa binadamu. Mungu pekee ndiyo aliyepanga hili litokee. Nimewaza tu, naomba mnisamee kama nitakuwa nimekosea. Huyu anaitwa binti_Adinani amecomment hivyo. Kwa hiyo it is what it is. Kuna wengine wanasema kwamba kilichotokea ni ajali na ni mipango ya Mungu. Kuna wengine wanataka justice to be served. Kila mtu amekuwa na maoni yake, lakini at the end of the day ni kwamba sheria imechukua mkondo wake. Kwa watu ambao walikuwa wanataka kufahamu nini kinatokea baada ya lile lililotokea pale, maafa yaliyotokea pale KARIAKOO, ndio hivyo bwana, ni kwamba serikali tayari imeshawafikisha watuhumiwa wamiliki wa lile jengo. Kwa mujibu wa inavyosemekana huko mitandaoni sasa hivi ni kwamba wameshafikishwa mahakamani kwa ajili ya kusomewa mashtaka 31 ya kuua bila kukusudia. So tutalifuatilia kwa karibu, tutakuwa tunaripoti kila habari ambayo tunaipata kuhusiana na sakata hili. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.